Hey. Hey. Mama. Hey. Twende DJ mama.
Mama
Hey, hey, yuko wapi DJ?
aje
Chino. Kumbe na Chino mwanao.
you know. Yangu jana iya yupo yupo taifa yupo bayo bayo.
Mm. Mm. Ah, Taifa naye alikuwepo Chino eh? Mm.
Na mimi huko huko na mimi huko.
Asi tulikutana siku ile Taifa huko na barobaro. Mm. Sasa Pacheco, Future Music najua sio kwamba utataka wanaume tu au na wewe umegundua kuna ugumu wa kufanya kazi na watoto wa kike, wasanii wa kike.
Ndio. Kusema ukweli kuna ugumu, lakini nitaangalia namna ya kuufanya usiwe ugumu.
Mm. Mm.
Kama unavyoona nimeweza kuishi na Mama Amina, basi na wengine nitaangalia namna ya kufanya ya kuwatengeneza kwenye mifumo ya kibiashara vizuri.
Mhm. Okay.
Ingawa itakuwa ni muda kidogo, sio kwa sasa hivi kwanza.
Okay. Mpaka Mama Amina umtengenezee mazingira ya kuelewa kwamba hii ni biashara, hatuwezi kuwa wanaume tupu tu hapa na wewe wa kike peke yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa aipokee kama ambavyo tumemplease ili tufanye hii interview.
Yeah, kabisa.
Okay. Sasa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Lion Ink Tattoo. Yeye alikuwa anani please anasema, Fina, mi nataka kujua Mama Amina studio session ilikuwaje? Yaani kwa sababu ukimuona hataki matani, yani akitaka jambo lake ndo hilo hilo. Hebu muulize Pacheco ilikuwaje mpaka studio session ikakamilika kwenye ngoma yenu hii mpya. Ilikuwa amesumbua pengine kwa namna moja ama nyingine, iliwataka msubiri sana mpaka mnaachia ngoma kwa sababu ya Mama Amina kuwa na vipengele labda sijisikii kufanya hiki, au ilikuwaje?
Uzuri Mama Amina mwenyewe ndo alihitaji kufanya.
Ah, okay.
Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kwa sababu mwenyewe ndo alihitaji kufanya kwanza.
Mhm, mhm.
Kwa kwenye hilo nilimshukuru Mungu, ingawa kulikuwa na kaugumu kidogo, lakini niliweza kumplease na kumtuliza tukapata wimbo mkali kama mnavyosikia vile.
Mm, okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza anafika hapa, ilikuwa anafika hapa itakuwa maskani yake ndo kama hivyo, yani ushaamua kwamba sasa Mama Amina atakuwa part of Future Music, au alivyofika hapa akafurahishwa na mazingira na yeye akajisaini mwenyewe?
Kikubwa mimi nilikuwa nimejitolea kumsupport Mama Amina kwenye upande tu wa kumrekodi na kumsupport wimbo wake ufike kwa wakati kwenye wimbo.
Kwenye wimbo mmoja tu. Mm.
Lakini vile tulivyomuenda hapa studio, tulivyoishi naye kwenye ubongo wake ikamtengeneza kama hapa ni sehemu sahihi ya maisha yake.
Mm. Familia.
Kwa sababu hata alivyokuja kurekodi hapa na alivyoondoka sikutegemea kama atarudi.
Mm.
Lakini alirudi na kurudi na kurudi kwa sababu tuliishi naye vizuri kama watu wengine tunavyoishi nao. Hiyo ndio ikamtengeneza mpaka leo Mama Amina nimeona bora nisimwache tu niendelee kumsupport.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kama mwenyewe alishaona
Ana feel safe hapa.
ana feel say yeah. Nikaona basi sio shida.
Okay.
Yeah.
Na Mama Amina ni mtoto wa kike. Of course ana vitu ambavyo anavipitia kama mtoto wa kike, ndo kama hivyo unaona ana hisia na Mfaume kama anavyosema mwenyewe. Tunaweza tukachukulia barida, kumbe kweli ana hisia naye, unajua zile. Mnawezaje kukaa naye Mama Amina kama Mama Amina? Nyinyi ni wenyewe mnajiita wauni, watu wa muziki wa Singeli.
Sio wauni. Sio wauni.
Sasa si ile washikaji mnajiita si wauni tu hapa nini? Kuishi na Mama Amina, kuna tahadhari zozote ambazo mnachukua?
Changamoto ni ipo ukizingatia kama yeye ni mtoto wa kike, si hapa wote wanaume, lakini tumeweza kuimudu kwa sababu pia hapa tuna mjumuiko wa watu wengi ambao tunaishi nao.
Mm. Nimeona hata kuna wanawake hapo nje.
Ndio masista zetu hapa wapo. Kwa kuna namna ambavyo akipitia zile changamoto zake za usichana na nini huwa anatusaidia kwenye hilo.
Mm. Mm. Na ikitokea na kufuata wewe kukwambia au wewe unaona ndo unawaambia?
Sometimes unaona, sometimes unajua bwana mwenyewe anakuwa anajiongeza, kwa dada anaenda kuambia fresh.
Mm. Mm. Na ishatokea labda umemwona yuko hivyo, labda ukataka umkave kidogo umpeleke kwa masista afu akawa mkali kwamba hataki. Inatokea?
Sometimes anagoma. Kwa hiyo tunamplease hivyo hivyo mdogo mdogo hadi anakuwa sawa.
Okay. So ni changamoto kubwa. Lakini familia si mnawasiliana na wazazi kule?
Familia yake nawasiliana nayo na wanajua kama yupo hapa.
Mm. Okay. Sasa haijawahi kutokea kama hivi anampenda Mfaume, labda akapata hisia naye akaanza kumng'ang'ania, yaani sasa hataki kuondoka anamng'ang'ania. Haijawahi tokea kama hiyo?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hawezi. Okay.
Mfaume ana muda wake na hapa najua ofisini kuna muda wake. Uzuri mimi Mama Amina anajua nini anafanya.
Mm. Mhm.
Kwa kuna muda anamhitaji Mfaume, kuna muda anahitaji muziki.
Mhm.
Kwa akihitaji muziki anakuwa hapa, akimhitaji Mfaume kama mlivyokuja mjamkuta.
Mhm. Sasa mlikuwa wapi Mfaume?
Kuna sehemu moja inaitwa Nzasa.
Alitaka mwenyewe kwenda. Mama Amina, unaendaga Nzasa kufanya?
Ndio kushinda.
Muone huyu.
Ukamwone huyu?
Bye wauni wao.
Kwa wauni wake.
Wauni wao wapo nini Kigoma joeti nini.
Kuna vigoma na wase huyu ndo alikuacha jana kwenye Kigoma? Mfaume.
CCM.
Kwenye CCM. Ndo alikuacha huyu?
CCM.
Akaenda na wana meneja.
Meneja we nani na nani meneja.
Chaitambi.
Usongea.
Meneja nani we. Meneja wote we.
Na.
Kitambi we. Najua huyu.
Ndo aliyekuacha kule.
Huyu
Okay.
mimi Kigoma na mama na baba wote huyu.
Mlikuwa huko CCM, okay.
CCM. Huyu hapo wapi? Morogoro huyu.
Huyu alikuwa Morogoro jana niliongea naye.
Jana nani
Ulikuwa kwenye kampeni pia?
Hapana, nilikuwa kwenye show kingine.
Okay. Sasa. Sasa kwa mfano inatokea labda Mfaume hivi. Mama Amina yeye anajua Mfaume ni mpenzi wake. Au kama mshikaji mwingine huyo Van Quiz anaitwa nani? Ehe.
DJ Van Wizi.
Ehe. Labda ikatokea kama hivyo Mama Amina sasa hivi anasema Mfaume ndo mpenzi wake Mfaume. Sasa huyu mshikaji nyinyi huwa mnamwambia kwamba oya, this is not serious. Usije sasa uka take advantage kwa Mama Amina. Huwa mnaambizana hivyo au yeye akisema huyu mpenzi wake nyinyi mnamwacha tu?
Ya, kwa sababu Mama Amina ni mtu ambaye ana hisia za kweli bwana. Hicho kitu nimekiona kwa Mama Amina. Kwa sababu alivyokuwa anampenda Van Kwizi ilikuwa ni hivyo hivyo. Van Kwizi alipozingua kaja kwa Mfaume. Kwa anataka watu serious, ingawa kuna kachangamoto wanangu wanakapitia, lakini namshukuru Mungu anakamudu na nishaambia bwana tuishi ambavyo yeye anahitaji. Sio kama ndio niko serious kweli kwamba ile Mfaume hapana.
Sio na wewe ndo unamchukua unaenda naye nyumbani.
Hapana, huyu ni mdogo wetu bwana.
Mama Amina ni mdogo eh?
Yeye ni mdogo.
Maana nilisikia kwenye interview moja anasema na watoto wawili, Amina na Baraka.
Hapana bana, hapana bana, hana watoto bana.
Ana watoto. Anajua miaka yake.
Anaijua nafikiri, muulize.
Mama Amina una miaka mingapi? Ukumbuki. Van, I mean, Mfaume unakumbuka miaka ya Mama Amina?
Mimi nalisemaga na miaka 20.
20. Hiyo ni mwaka huu au mwaka jana?
Ni mwaka huu kwenye interview yake ya mwisho.
Mwaka huu. Kwa hiyo ana miaka 20. Mama Amina utakumbuka kwamba una miaka 20. Kwa hiyo mtu mwingine akikuuliza una miaka mingapi?
nini
20, yeah. Jina lako halisi unalikumbuka?
emi.
Yeah. Nice.
Jina yangu Mama Amina wauni hao ya mimi jina yangu Morogoro wauni nikaita Mama Amina vipi hao nani wauni wangu
Ndo wanakuita. Ndo likaenda. Walongoni.
baadaye
Wambagala. Okay. Ndo wakaanza kukuita Mama Amina, Mama Amina, likaenda.
Mama Amina, Mama Amina oh
Likaenda. Lakini we jina lako halisi ni Amy.
emi.
That's nice. So, ikitokea kama hivi Mama Amina amekuja na naonaga anataka chips yai, anataka nini? Huwa mnampa hela mwenyewe aende akanunue au mnamletea vitu hapa?
Anamwagiziaga.
Unamwagizia. Okay. Na yeye mwenyewe anaridhika.
Yeah.
So Mama Amina currently anaishi wapi?
Kwa sasa hivi nipo naye mimi.
Nyumbani.
Eh.
Okay. So Mama Amina unafurahia maisha sasa hivi?
Kwetu wapi? Kijijini mamangu hayupo tato mamangu mimi mamangu hayupo, yupo huko Dodoma.
Uko vijibweni? Kumbe mama yake yuko Dodoma.
Amesafiri.
Okay.
Tato nini nini makapi jana
Hivi nimeona hapo nje kuna watoto wengi wengi. Wewe unacheza na watoto pia? Hutaki kabisa. Kwa nini? Huwapendi? Wamekufanya nini?
mimi
Sasa ikitokea umepata mtoto nani atalea?
huyu baba
Mama Amina si mama ndo analea mtoto. Babake ndo atalea. Wewe hutaki mambo hayo. Sasa ukipata mtoto utamwacha kwa babake afu wewe unaenda wapi? Kokote tu. Kwenye show wapi wapi studio. Okay, lakini utakuwa mama bora sana. Eh? Sasa mi nimeona kwenye comments tofauti tofauti wanasema Mama Amina ana matusi sana huyu.
baba M Y A ya ya a nini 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 nini
Ni wanawake hao ndo wanaleta dharau.
Fungue kamera.
Kama.
Kamera patemu ya tata ya fanya hivi hiyo.
Ah, TikTok. Okay.
Akiingia TikTok live mademu akiambiwa afunge kamera hawataki.
Ah.
Kamera mbona
Ah, wakiwa wameingia kwenye live yake.
Uma bando hamna.
Hapo mbona unaingia live mama?
Hataki.
Hawataki. Kwa hiyo wakikataa wewe unaanza kuwatukana.
Wao ndo wanaanza sasa.
Ah, wanaanza kumtukana.
Wanamjoki sometimes sasa hivyo vitu.
Ah, hapo ndo nimeelewa. Kumbe matusi yeye anaanzaga kuwarudishia, wao ndo wanaanza.
Yeah. Wao ndo wanaanza.
Okay. Lakini huwa mnakaa naye kumwambia matusi hayafai na nini?
Na anajua ndo maana hawezi kutukana ovyo ila ukimzingua hapo.
Maana hapa nimeona yuko kimya kabisa, hamna matusi na nini.
Sasa umeona Yeah.
Si hata hivi tunaongea kawaida tu, hamna matusi.
Lakini ukimzingua hapo unaondoka nayo.
Kuona nyinyi hapa studio hamna kawaida ya kutukana. Na hata wakija wasanii hivi hawana kawaida hiyo. Okay. So Mama Amina amewashape kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Hamtakiwi kutukana kwa sababu mnatakiwa muonyeshe mfano kwamba matusi hayafai.
Sababu sisi tushakuwa ndo darasa lake sasa, ina maana sisi tukiishi kwenye milolongo mibaya, yeye tutakuwa tumtengeneze tena, tazidi kumharibu. Ina maana sisi pia inabidi tujitahidi kuishi kwenye misingi mizuri ili hata yeye pia ajifunze kupitia sisi. Kwa pia
Hiyo imekaa vizuri sana. Pacheco, Mama Amina naamini kuna baadhi ya vitu huwa anavisikia. Kwa mfano kuna watu wengine ndo kama hivyo live, mkimweka live wanamtukana hivyo kwa sauti, si wanasikika audio. Tusi gani ambalo hapendi kabisa kutukanwa huyu? Neno gani ambalo akiambiwa hapendi kabisa?
Huyu kikubwa apendi yake kama hivyo unavyomuita, sometimes kuna majina ambayo hayapendi mtoto anapanda chogo chogo hizo, yani yeye anakuwa hiyo ndo hataki, sababu unajua bwana Mwenyezi Mungu anaumba bwana, hajamaliza kuumba.
Kuna ile wanamwambia kichogo kimejaa matusi tu.
Basi hujafa hujaumbika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo watu wasichukulie kama Mama Amina madhaifu yake ndio ikawa changamoto ya kumjoki kila muda. Hata mimi sometimes huwaga sipendi, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika, kila mzuri ana mabaya yake.
Sahihi, nakuelewa vizuri.
Yeah.
Okay. Mama Amina kapumzika. So utaongea ukiwa umelala hivyo hivyo? Niliona clip moja unamtukana Elisha hapa. Alikuwa Elisha si msanii wa Pacheco? Mbona unamtukana tena?
Anipe
Ah, toagi hela. Hem, mwambie pale Elisha nakuchukia sababu unipagi pesa.
mbona yu 10 nanipa ikapi 10 20 5.
Anakupaga?
Dharau.
Dharau. Elisha anakupaga 10,000, 20,000, 5,000, anakupa udharau.
Bayo bayo chini.
Ah, barobaro.
Elisha 10 Pacheco 10.
Elisha anampaga pesa pia.
Yeah.
Ah, okay. Sasa ile siku unamtukana ni alikuudhi au nini?
Pombe nyingi we ya kutapa ya kuana nini.
Pombe nyingi. Ah, kumbe anaanzaga yeye, wewe unamaliza tu. Ah, Elisha vibaya hivyo bana. Ah, hadi Mama Amina anakuambia pombe nyingi, unatukana tukana mpaka yeye anamaliza kutoka. Hiyo haifai bana. Kumbe unamwambiaga vile ili aache kutukana. Sema umewashape hao wote wameacha matusi hawa.
Huyu meneja wangu
Hatukani ovyo. Cheko unapewa maua huko ndugu yangu. Okay. Mfaume?
hii hapa, hii ya kuanami mamangu uwe uwe.
Nani?
Huyu anakutukana?
Wewe na yule nani Amadi.
Mwache. Amadi. Amadi naye matusi shindili. Fikisheni salamu kwa Amadi. Nani Mfaume, acha matusi na Amadi mwambie. Kumbe Mama Amina mambo ya matusi upendi kabisa, ni wao wanaanza. Ikitokea leo Pacheco anasema sasa mfanye collab na Barobaro na Elisha kwa pamoja.
Aje.
Aje.
Bayo aje Chino aje.
Chino. Akumbe na Chino mwanao.
Chino Bayangu jana iya yupo yupo Taifa yupo bayo bayo.
Ah, Taifa naye alikuwepo Chino eh?
Na mimi huko huko na mimi huko.
Asi tulikutana siku ile Taifa huko na Barobaro. Nakumbuka.
Ya sema mimi bayo bayo juu na mimi
Juu ya.
juu ya mimi ya mayai bayo bayo.
Mama Amina.
Huyu hapa pepe ya juu huyu wapi Buju atetea huyu jana.
Hajatembea huyo.
Buju huyu na huyu.
Bunju.
Wamepotea, walikuwa wanatufuata.
Wamepotea?
Huyu na huyu hapa.
Washamba.
Walikuwa wanawafuata nyie? Mlivyoenda kwa Chino au wapi?
Tegeta.
Tegeta. Tegeta mnaenda kufanya nini? Ah, mishemishe hizi hizi za muziki.
Yeah, mishemishe.
Kumbe unatembea tembea kwenda mastudio huko na nini?
Huyu na huyu hapa.
Waliokuwa wanawafuata.
Yupo wapi? Huyu na huyu hapa.
Ah, waliuliza.
Washamba wamepotea.
Huyu na huyu hapa. Mbona?
Mfaume itakuwa alikumisi, si haja kuona ndo anataka kufuata kuone. Si ndio mfaume au?
Ndiyo nilimisi mchumba wangu, sema nikapotea magorofa magorofa kibao kule.
Huyu na huyu.
Yule ni nani anaitwa nani? Vanikwizi.
Miki yo.
Hataonekana hapo.
Aje huku.
Okay. Kwizi njoo. Kaa kwa hapa akuone Mama Amina. Kwa Mama Amina ikitokea watu wamesafiri hapa labda mmebaki wawili, unakuwa unawamisi hao. Unawamisi sana. Ishatokea mmesafiri Mama Amina anaona watu wawili tu.
Yeah, kama yeah, kwenye show sometimes mikoani, si unajua tena.
Ah, mnaenda kwenye mashow huko na nini. Okay. Show za mkoani hamwendi na Mama Amina.
Au si msanii ana package yake watakaomhitaji ikifikia wakati.
Sasa wewe si sasa hivi haupokei show zake.
Kwa sasa hivi bado kwanza, ila ikifika wakati watakaomhitaji watapata kwa package ya Mama Amina bwana, nataka 1 2 3 hivi hivyo.
Hivi Mama Amina nikikwambia sasa hivi uwaombe msamaha wa Tanzania yale matusi waliokusikia mtandaoni unatukana, utawaambiaje?
Wajue pale amani aje.
Amadi ndo anayetukana. Basi waambie Watanzania mimi sina matusi, ni wakina Amadi.
Ije kwaje.
Aje kwanza. Amadi kwani yuko wapi?
Medi.
Ni ndo huyo au?
Ameiyu
Mtoka. Yeye ndo anayesababisha wewe unatukana. Okay. Hivi Mama Amina huwa unacheka? Haucheki?
Nanuna mimi hapa tano mimi.
Eh?
4 5.
4 5 45.
45 kikosi hao.
Ah, nyie hamuuzi meno. 45 ndo mnasemaga hatuuzi meno au 32?
Aje wewe nenu aje huyo.
Kaje, nani?
Kaje.
Kajo MC?
Kaje.
Kaje, okay. Fanya hiyo nini 4 5. Amemfundisha hizi mami.
Yupo huku.
Sio kwa huko alipokuwa anakaa.
Ah, Kajo ndo amekufundisha?
Mono munu wangu opaji.
Huyu JTMC anaitwa?
J. J O O J J J.
Sicheki nao wote.
J O O
Ah, huyu naye ni muuni wako?
J.
Namjua huyu J Combat.
Rafiki yangu kila siku polepole yupo uyapo yupo.
Kila siku longoni yupo. Muuni yako mwingine nani?
Munu wangu huya.
Mama Amina unajua kuzoom kuliko hata mimi.
Huyu hapo munu wangu jamboni.
Anaitwa nani?
Huyu jaja.
Jaja.
Chacha.
Chacha.
Jamboni ya maji huyu pombe ya
Utatoa siri za watu Mama Amina. Pombe yeye, sigara yeye.
huyu hapo huyu shemeji yangu.
Shemeji yako kwa nani, mfalme?
Juma.
Juma yule au huyu?
Sio Juma huyu.
Hemu onyesha kule kwenye kamera.
Kwa kwamba na mpenzi mwingine huko.
Huyu shemeji yangu. Dada jana muda.
Mliachana muda.
Juma. Sio Juma huyu.
Okay. Ndio maana kumbe imekuwa rahisi kukumbuka jina la Juma eh? Okay. Hapo hapo unamtafuta nani sasa?
Aje.
Wewe nifanyie tu ile 45 unavyofanya au?
Iwaje muone.
Sasa umsearch hapo mama Amina.
Huyu.
Ndio huyo.
Aje yaoa.
Ameoa?
Mke wake yupo.
Ah, mi lakini kwa simtaki mami.
Huyu.
Kwa nini unaniambia kama ameoa mami?
Aje huyu hapo. Pateni huyu.
Pateni naye ni muuni wako?
Huyu hapo mtani wangu huyu.
Msanii wako? Au unamkubali? Unaijua ngoma yake yoyote? Wimbo gani?
Huyu hapo mono.
Si Pateni au? Hem, niimbie wimbo wake.
Ya nyimbo ipo humu.
Ah, mimi nataka uimbe wewe.
Ipi unayoipenda ya Paten? Afande, sikupendi.
Hapana, ipendi.
Ningefanyaje?
Ipendi.
Sikutaki.
Itaki.
Nisha move on mimi na wewe basi.
Basi.
Sasa hiyo unamwimbia Juma. Sasa Juma si ndo ex wako?
Kana huyu hapa.
Unamwimbia huyo si mpenzi wako tena?
Mwanangu. Tena yule pale muda.
Sasa hizo ndio za kuwaimbia ambao mmeachana nao. Naimbaje sikupendi. Unajua Paten anavyocheza?
Ya
Tia hivi. Hiyo kumbe unaijua pia. Ah, okay. Na yule sergeant?
Ya
Na yeye ni muuni wako kumbe?
Yani wangu.
Msanii wako. Ila unazijua nyimbo zake.
Nakuimbia salio hapo.
Kumbe ni salio. Umeimbaje hiyo salio? Nashukuru nimejua. Nashukuru nime. Ngoja kwanza nitafute hela. Si unajua.
Ya.
La.
Anaimba na ya Madii kule.
Sasa aliimba hivyo.
Ah, upe.
Salio yenyewe sijui bwana.
Okay, la, okay.
Ya pamulani ije nini nani ije ya jeki
Maisha
DJ
ije ya jeki ya
DJ wa Jeti.
anaitwa nani?
Bacheni
Paten, DJ wa Paten.
Uya.
Yule anaitwa nani?
Boba.
Bobo.
Uya.
Bobo. Na yeye ni mshikaji wako?
Uya.
Asa Mama Amina wewe unapenda singeli tu.
Ije
Wewe hutaki hip hop, sijui bongo flava.
Uya.
Usiongeze sauti, usiongeze, mwache hivyo. Mwache hivyo hivyo namuona. Unamkubali vibe zake?
Mbona mukacho nini yeo nini uwe nini maji toya mimi kwa mimi ya kwa pombe mimi no mimi toya tu na maji ya nini wauni wangu wapo uwe oyokoni baadaye yemeke ya
Pombe unywe. Sema umefanya maamuzi mazuri sana. Alafu nimekumbuka kuna clip moja Pacheco, ndarudi kwako ila ngoja nimuulize Mama Amina. Kuna siku ulikuwa unafanya show alafu kuna mtu akakupa maji hivi. Ukayachukua ukanywa.
wauni hao ya kiu
Ah, ni wauni wako. Ulikuwa na kiu, uliwaambia?
Sauti.
Sauti ilikuwa inakwama kwama.
Mimi hapa imba nini sauti nini imba.
Kwa hiyo uliomba maji au ulipewa tu?
Maji.
Ulimwambia naomba maji au alikupa tu?
Wauni wangu wale.
Sasa wewe wakikuwekea sumu?
Wajeshi wapo ya kamata.
Wanajeshi wapo wanakamata longoni kule.
Wapo.
Ah, kwa hiyo unaamini kwamba hamna mtu anaweza kufanya vurugu hapo.
Ana.
Ah, ushaenda sana longoni hadi unajua taratibu zao.
Mimi meneja nani, meneja Abu, meneja Jemayoja, meneja nani we Ikiwa, meneja wapo kibao, meneja Abu, majeshi wote najua, wauni wangu wote najua mimi.
Meneja Abu eh? Na wote wanakujua.
Aje nani nani wote, meneja Bayo Bayo, wajeni nani wote najua.
Kwa hiyo hamna mtu anaweza kukufanyia chochote pale.
Ya kuta mimi payaje mono huu moyo ya payaje
Ah, unaenda kuambia wanajeshi kwamba huyu mkorofi.
Uya moyo ya
Wanampiga.
ya piga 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 baadaye ya nanuna baadaye nini
Kumbe unanunaga makusudi wewe.
mimi
Eh. Kumbe ndio mishe zako unanuna makusudi.
nanuna mimi
Kimya. Kwa ile ya maji, kwa hiyo hata sasa hivi ukienda kwenye show akikupa maji unapokea. Sema sio nzuri ile Mama Amina. Ile achana nayo. Maji wanakuwa wanakununulia kina Pacheco ndo unakunywa. Kupokea maji kwa muuni ambaye humjui achana nayo hiyo. Si sawa? Mfalme si sawa hiyo?
Ipo sawa.
Ile achana nayo ile. Wewe ukipewa maji tu na kina Pacheco watu wa timu yako ndo unachukua. Wale wauni wengine acha wanywe tu wenyewe waliokuja nayo. Sawa sawa?
Oh.
Okay. Pacheco, ulikutana na comments baada ya Mama Amina kunywa maji kwenye ile show?
Ndio. Ya ndio.
Na wengi walikuwa wanakuambia nini?
Kwamba sio mzuri, asinywe maji hivyo. Lakini kwa vile ambavyo Mama Amina amejikubali na kujiaminisha pale kwa wauni wake Rongoni.
Sasa nakwambia kuna wanajeshi pale.
Yeah, na kuna wanajeshi wake wanahisi hakuna kibaya kitakachomkuta.
Lakini sasa hivi nafikiri ameelewa. One thing about Mama Amina bana, anaelewa mapema sana.
Sasa hivi ameelewa.
Yaani ukimwambia kitu anakuelewa.
Anakuelewa.
So hata hapa tumeongea nafikiri haitajirudia, si ndio?
Oh.
Wauni wabaki na maji yao na sisi tuwape show, si ndio? Yeah.
Choo ipo nini choo yangu Jumapili 30 choo yangu Jumamosi, Jumapili.
Sema Sema Mama Amina, hizi utanipeleka ulikonunua, nazitaka hizi.
Yako shemeji yako ya mimi ya huyu.
Ah, shemeji yangu. Ah, okay. Shemeji yangu ndo alikununulia. Shemu, hizi umenunua wapi? Nataka unipeleke na mimi nataka.
Hizo zinapatikana za KM hizo.
Ah, za Kenya. Mbona unamletea na zawadi? Ah, bana Mama Amina kajipata bana we.
Namletea
Kwa huyu anakupa watoto wa kike siku hizi wanahitaji hela.
Sasa
Anakupa sasampa huyu.
Shemeji yangu hapo.
Ah. Lakini mara ya kwanza alikuwa mpenzi wako huyu. Sasa hivi ni shemeji.
Huyu pale juu no ono yule pale juu meneja wangu, huyu meneja wangu huyu hao yule ya huyu.
Ah, meneja. Una mameneja wangapi kwani? Wawili. Hivi Mama Amina, siku una rekodi hapa shida ilikuwa ni nini?
Mimi hapo naimba.
Ulipokuwa unaimba hapa, ulikuwa unapata changamoto gani?
Yule.
Ulikuwa unaona pumzi inakata au joto au nini? Yaani ni nini ambacho kilikuwa kinakupa shida?
Tata.
Ana?
pumzi na kata.
Ah, pumzi inakata. Ufanye mazoezi Mama Amina. Kama msanii si unakimbia zile, unaenda bichi, unapiga kelele ili sauti iwe kubwa, itoke, yani ijiachie. Umeanza kufanya mazoezi sasa hivi? Bado. Sasa inabidi uanze ili kibao cha pili kiwe matata.
Ya mimi uwe
Ya kukimbia.
uwe
Inabidi ukapige na zile Mama Amina.
uwe kigoma
Si unaonaga wasanii wanavyofanya mazoezi huko beach. Inabidi uende uanze mazoezi. So unataka kuwa msanii kweli kweli, si ndio? Unataka kuwa msanii kama nani au
yani nalali pateni
Pateni,
ya keki
Jeti,
bayo bayo jeupe mimi hapo jeupe paji
Baroba. Wao wanataka wasingeli. Nani amfuate?
Jeusi amfagilii.
Kwa nini amfagili?
ya kuana ovyo.
Anatukana. Afu kumbe Mama Amina hapendi matusi. Yaani ni nyinyi tu ndio mnatukana mnamfanya na yeye atukane. Kumbe matusi sio kitu chako kabisa. Kwa hiyo mimi naonaga mtandaoni wanasema huyu Mama Amina ana matusi huyu.
Namzingua.
Kumbe wanaanzaga kukuzingua wewe. Nimekuelewa sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kumbe matusi upendi kabisa. Wanaanza wao. Uliona wimbo wa Pateni na Zuchu?
Teteta
Hujasikia?
teteta.
Afande, si umeiona na Zuchu? Wewe hutaki kuwa na msanii kama Zuchu vile Nandy, sijui Sarafina nani?
Mimi hapo nani juju apande pacheni.
Kwenye Zuchu. Basi. Okay. Pacheco, kuna watu wengine labda wanataka kumuunga mkono Mama Amina kwa namna moja ama nyingine. Huwa wanakutafuta au pengine ushaanza kupokea misaada ya watu ambao wanataka kumsaidia Mama Amina, au nyie mnaona mko tu sawa, mnaishi naye kama familia, mtaki msaada wa mtu, mtapigana naye tu wenyewe?
Msaada wa kivipi labda yani?
Vyovyote wa pesa, labda mtu anataka mimi nataka nimlipie session nyingine labda kwa Estukizi, mimi na unajua zile, au nguo labda nini.
Amani.
Kikubwa mimi nilichotokea kumsapoti Mama Amina ni kwamba sio labda
Ngoja ngoja kupa.
nilichotaka kumsapoti Mama Amina ni kwamba afikie malengo na maisha yake kidogo ya change, aishi kwenye maisha mazuri kutokana na tatizo la ulemavu wake ambao anao. Basi hata watu wengine pia wajifunze kupitia hili, kama kuna watu pia inabidi tuwasapoti, tusiwachukulie kama madhaifu yao. Kwa kama kuna mtu atajitokeza kutaka kumsapoti, asitake kuja kumchukua Mama Amina kwa kutaka kumtumia. Si umeelewa? Aje kumsapoti kwa lengo la kumbadilishia maisha yake na vitu vyake vingine na familia yake.
Tena.
Si umeelewa? Kwa mtu akija hapa aje na misingi mizuri na aweze kumudu.
Okay.
Lakini sio kusema eti aje tu kuleta nguo sisi tutamnunulia sisi.
Kula sana kula na kuna support za kibinadamu ambazo inabidi azipate kama mlemavu. Vitu kama hivyo ndio vinahitajika kwa sasa hivi kwa Mama Amina.
Okay. Na nyinyi mko tayari kupokea msaada akiwa hapa hapa au hata kama mtu anamchukua akawe chini yake?
Yaani kikubwa ni kwamba huyu ni afike kivyo vyote vile. Iwe kwa hapa, iwe kama kuna mtu ataweza kumchukua zaidi na kumbadilishia misingi ambayo yuko nayo sasa hivi, itakuwa ni vizuri pia zaidi. Yeah.
Okay. Sawa. Wasanii wako wengine hapa una wasanii wangapi?
Hapa mimi na wasanii wanne.
Wanne.
Yeah.
Ambaye ni nani na nani?
Na Mkadebe ambaye ndo ameimba ile nyimbo na Mama Amina.
Nilisikia.
Yupo. Kuna Medi Brandi.
Ambaye ndo ana matusi huyo tunamtafuta hapa. Kumbe ni huyu. Muda wote tunamsema wewe, acha matusi. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kuna anaitwa Medi Brand.
Yeah, hapa kuna Mkadebe, kuna Medi Brandi, kuna Range Voice, alafu kuna Dogo Elisha.
Ah, kumbe Dogo Elisha pia yuko nanili lebo.
Yeah, yuko hapa.
Oh, okay. So na Mama Amina. Kwa hiyo ni watano.
Mama Amina sasa ukimzungumzia artist ambaye huyu ni upcoming, hawezi kumtia kwenye lebo tulifufa. Yaani mimi nilimchukua kumsupport.
Pigwa mimi simu. Ngoja nikae hivi akusikie unamkataa yupo kwenye lebo.
Nisikilize. Yaani huyu mimi lengo la kumchukua na kumtia hapa, sawa, ni kutaka afikie malengo na vitu vyake vingine viendelee. Ndio maana hata pale awali nilisema
Sasa hakuna msanii labda amewahi kuondoka kuona kabisa hizi mishemishe za Mama Amina siziwezi hizi.
waliokuwa wameshindwa walikuwepo na walishindwa kweli wengine, lakini unajua bwana, mimi umeona mishemishe zake.
Kwa sababu ya mishemishe za Mama Amina. Ah, we ni ngumu. Ngumu. Okay. Mama Amina. Sasa una lolote la kuambia Watanzania? Hauna. Hutaki hata support yao.
Waambie kusupport nyimbo yako, waiview nyimbo yako ushatoa.
Ya toa.
Mwambie sasa ushatoa nyimbo.
Ya toa
Wimbo wako unajua unaitwaje?
Ya kuia.
Unaitwaje wimbo?
Kakwambia tia mguu tia, unaitwa tia mguu.
Ah, tia mguu tia.
Nyimbo yangu ipo humu.
Nimeisikiliza muda ule kabla kompyuta haijazima. Unaweza kuimba? Hauwezi kuimba, ni ya kwako. Mfaume unaijua?
Hata imba mwenyewe hapo. Wewe tulia, subiri anaifikiria.
Mwambie aimbe. Ah, okay.
Ya kuia. Ya kuia mama ya kuia. Ya kuia. Kijana kijana.
Chana.
Chana.
Kijana kijana.
Chana.
Chana.
Tena ya kopi. Ya kopi tena ya kuia. Ya kuia. Kijana kijana.
Chana.
Chana.
Kijana kijana.
Chana.
Chana.
Tena mama Amina.
We Mama Amina.
Tena mama Amina.
We Mama Amina.
Tena ya o iya.
Hey.
Iya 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 tena ya o iya.
Hey. Mama.
Iya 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 tena tena iya.
Hey.
Nena iya mama nena iya.
Twende DJ mama. Hey, hey, yuko wapi DJ?
Nena iya tena nena iya.
Mama.
Nena iya.
Ah, hapo DJ tunayemsema ndo Mfaume.
Iya huyo hapo.
Ah, Pacheco. Pacheco Midundo. Ndo huyo eh? Hebu sema Pacheco Midundo.
Undo.
Nakubali. Ile alipiga Elisha au na?
Hapana, ile sign kuna ndugu yangu mmoja alinitengenezea ya muda sana.
Na wewe unaikubali eh?
Producer. Yeah, nakubali.
Eh, kali sana hiyo. Mimi siwezi kukuita tu hivi Pacheco mina.
Lazima ipe na power, ipe na power.
Pacheco Midundo ya lazima ijae pa. Una lolote la kuambia ndugu zako?
Kabisa. Acha kuambia ni watu support, wamsupport Mama Amina, wasupport Singeli, wasupport watu wote ambao wapo na madhaifu kama ya Mama Amina na vingine na wengineo ambao wana ulemavu. Tusiwachukulie kama ni sehemu ya kuwatupa na kuwanyanyasa. Tujitoe, kwani hata wao wanahitajika pia wasapotiwe. Kwa hiyo tusiwe tunabagua watu, tuwasupport sana ndugu zetu.
Oh yeah.
Yeah.
Ndugu yangu Mfaume, chochote cha mwisho cha kuambia?
Kikubwa hapa support tu nyimbo hapa ya Mama Amina. Ipo YouTube, ipo Insta, ipo TikTok, ipo Audiomack, kokote inapatikana.
Kokote all digital platform. Yeah.
Oh yeah. Na uambie wanawake kwamba wewe una mwanamke wako.
Kikubwa. Ya.
Kingine cha kuongeza nacho kaniambia kabisa. Nataka wasanii wa Singeli. Kingine cha kuongeza wasanii wa Singeli, Mama Amina ana ujio mkubwa. Jiandaeni kupata matukio makubwa na ngoma kali. Nasema tena lingine leo. Kuna wimbo tukiachia tena na Mama Amina, tunazima mabati yao yote.
Noma.
Tunaondoka na Mama Amina.
Au sio?
Yeah.
Ya ima yote ya yao.
Lazima zote.
Dharau eh? Wanaleta dharau.
Pepe ipate chuchu wauni ya dharau ya choka bwana.
Ushachoka dharau?
Wauni ya juu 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 ya juu ya kuja
Wanakuvuta eh?
Yani wote.
Wasanii wote.
Wauni wote ya kuja kuja nani aje nani ayo
Hivi ushaipigana nao? Ushapigana nao? Au pigani?
Nanuna.
Unanuna kimya, hutaki magomvi na mtu.
Itaki mimi yo. Na mimi we wa iye poyo Mama Amina.
Mm. Unanuna zako. Okay. Nataka Mfaume awaambie wanawake kule kwamba yeye hataki wanawake, wewe ndo mwanamke wake peke yake. Yeah, waambie.
Jamani, kuanzia sasa hivi sitaki mwanamke, mwanamke wangu Mama Amina. Nipo naye natamba naye, tupo lele lele.
Mpo lele lele.
Tupo lele lele.
Na mimi hapa Jeni Pacheco mwaje. Jeni Pacheco mwaje baba mtu wangu.
Baba mtu wako.
Jamani.
Ati samahani. Mfaume baba mtu wako. Jeni amua. Kwa hiyo Jeni ni nani? Au Jeni ni ex wako?
Jeni hapana, Jeni nilichukua chaji yake. Kwa sasa nikaitupa. Kuitupa sasa hiyo ndo muda ule naopita ule. Nipo na mama mtu, yeye akajishobokesha kuniita. Afu muda wenyewe tayari tushauziana tulipotoka.
Anakata simu mama. Okay.
Ndio hivyo.
Mama Amina akakata simu. Sasa Mama Amina, si umemsikia Mfaume anavyosema kwamba wewe ndo mama mtu wake. Hataki mwanamke mwingine. Na wewe uambie sasa kwamba baba mtu wako ni huyu, hutaki mwanaume mwingine.
Sitaki mimi baba mtu wangu yupo.
Hutaki shobo. Dharau hutaki. Baba mtu ni Mfaume. Safi. Basi mimi niwashukuru, niwache muendelee kupumzika au vipi? Asante sana Mama Amina. God bless you bye. Pacheco, mimi nafikiri nikuache.
Ndio.
Nafikiri tumepiga story. Kama kuna kingine ambacho umesahau unaweza ukaongea.
Ah, fresh hapo fresh.
Kila kitu kiko sawa. Huyu na Medi waambie acha matusi. Mama Amina hapendi.
Ah, huyu ana matusi.
Kasema
Huya ana shida yani amejua.
Ah, huyu ana shida. Ah, Medi brand ndo anajibrand kimatusi matusi. Okay. Pacheco ba, mimi nakushukuru sana.
Pamoja na mimi nakushukuru pia na mzidi kutusupport na Mama Amina afike.
Oh yeah. Oh yeah. Ba, mimi nakushukuru wewe ambaye unatutazama kwa sababu interview mpaka tunafanya, wewe jua tu tumefanya kinguvu sana mpaka tumemtuliza Mama Amina ili wewe usikie hiki anachokiongea. I hope umeenjoy, na sisi ndo tulitaka hivyo kwamba wewe ujue Mama Amina anaishije na wenzake akiwa studio, lakini wanamtreat vipi, na I hope umeelewa vizuri na kila kitu ambacho tulitamani ukisikie umekisikia.
Naenda mimi kule.
Unaenda? Ah, sawa, haina shida.
Kule.
Haina shida. Ba, mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and thank you so much.
Pacheco naenda mimi kule.